Unahubiriwa uokoke, unaleta ubishi kana kwamba maisha yako ni super zaidi. Leo ni siku ya wewe kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua tunapenda kuja Karume kwa sababu kwanza hapa tunakutana na watu wa namna tofauti, watu ambao wamekutana na shetani kwa namna tofauti. Kila mtu kwa nafasi yake hapa ana ushoga wake, urafiki, ufrendi na shetani. Amen. Kwa sababu wewe ambaye hujaokoka una urafiki na shetani. Sasa ndio maana tunakuja na masipika ya kukuhubiria ili wewe uachane urafiki na huyo jamaa shetani, kwa sababu hana dili. Amen. Shetani hana dili, Yesu ana dili. Ndio maana unaona kina Masanja tuko huko. Amen. Ile zana ya kuzania kwamba mtu aliyokoka amepitwa na wakati, hiyo ishapitwa na wakati. Sasa hivi mwane wane, wajanja wote mwane wane ndio wako kwa Yesu. Amen. Kwa sababu mimi huwezi ukaniambia sasa hizi kitu cha kidunia nisichokijua, na yajua yote kama wewe unayoyajua, lakini nimeangalia nikaona hayana mpango, nikajimufuzisha kwa Yesu mwane wane na kula good time. Amen. Hii ndio hali halisi. Mbona tuambiane hivi ili tuelewane vizuri? Kuna watu vijana wenye umri kama wangu, mnahisi kama uko bado havijaisha, uko upande mlionao mnahisi bado, ngoja tumalizie malizie. Mwana wane, hatujui saa ya kudedi. Amen. Yaani kila mtu hajui saa yake ya kudedi. Hivyo unavyosema umalizie malizie, ndivyo unapoendelea kuchelewa. Alafu Yesu akija kutunyakua kesho, mwana wane, roho inaanza kukuuma, ningejua ningejua. Tena mimi nasemaga kabisa, siku ya kunyakuliwa kwenda mbinguni, mtu asikae karibu na mimi. Kweli niwaambieni, kwa sababu vile utasimama chini yangu wakati tunapaa kwenda mbinguni, yani nikishajua hawa tuliwahubiria hawakuokoka, halafu tunavyopaa mnatuangalia hivi na kukung'utia mamichanga usoni hii. Si mtakuwa mnaangalia hivi, unapofoka macho, unabaki huku chini unataabika na mawili. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnauza mitumba hapa toka yani mna miaka na miaka, kakibanda kako hakaongezeki. Yani unapozidi kuuza ndipo na wale chuma ulete mnadili nao, yani mnagawana 50% na chuma ulete. Unauza nusu nusu chuma ulete nusu wewe. Kesho unapata mashati mawili, unauza moja moja chuma ulete. Mtaji haukui. Sio swala la haukui, ni wewe kufanya maamuzi. Amen. Kwa sababu hamna mtu alizaliwa ameokoka. Kwa sababu Biblia inatuambia ili tuokoke kwanza lazima tukiri, umeelewa? Lazima wewe ukiri halafu ndije uje uokoke. Kwa hiyo bila kukiri mwana wane hakifanyiki chochote kwenye maisha yako. Amen. Asubuhi tulikuwa tuna ibada ya ubatizo kule baharini. Kule mnakoenda kuogelea kwa ajili ya starehe zenu, sisi tulikuwa tunafanya ubatizo na watu wengi wamebatizwa mahali pale, na tumeshuhudia mkono wa Mungu. Ukibatizwa unashuhudia watu wanabadilishwa kutoka kwenye maisha ya kale wanakuja kwenye utu upya. Amen. Na kama ndio umechelewa kufika mwana wane, hujafananisha wala hujakosea. Anayeongea ndio yule yule mwana wane wanamuita Masanja, Mjanja, Fudu Maujanja mwana wane. Unaniangalia? Niangalie vizuri, lakini nimeokoka na ninampenda Yesu. Amen. Kwa hiyo nimeokoka na sali na muabudu Mungu na mambo yale ya Alhamisi yanaendelea kama kawaida. Amen. Kwa hiyo sio tumesema uokoke uache vibanda vya mitumba. Unaokoka mwana wane na mitumba inaendelea. Amen. Lakini uuzaji wake ndio unaendelea. Kila watu wanajiuliza, jamani, mbona hii comedy haifi? Miaka 80 itakufaje mwana wane? Pale ndani kuna nguvu isiyo ya kawaida. Amen. Kwa sababu Biblia inatuambia sisi tuliokoka hatutakuwa mkia, tunakuwa nini? Kichwa. Hivyo ndivyo tunavyoenda. Huo ndio mfumo tunaoenda nao. Kwani wewe ukiniangalia mimi hapo unaona napungua nini kwa mfano? Kuna wengine ndio leo mnajua mimi nimeokoka. Kabla hujajua ulihisi nimepungua kitu. Mimi nina akili timamu mwana wane, naishi pazuri, natembelea gari nzuri na nimeokoka. Amen. Sasa sio zile habari za kufikiria mlokole amechoka. Wewe ndio umechoka. Amen. Mnong'oneze jirani yako mwambie wewe ndio umechoka. Hata usiposema, lakini hivyo kuna kinachoshindikana. Hivyo unavyofanya kidunia unavihamisha tu kutoka kwenye kidunia mwana wane, unamtukuza Jehova, alafu unayaona mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara ya kwanza na mimi nilikuwa kama wewe, tena pengine zaidi hata ya wewe. Amen. Wakahubiri na mimi nikaona hivi vitu gani vya kawaida vinapita, havina dili, lakini ipo siku na mimi nikasema enough sasa, hebu kwanza nimjaribu. Kwenye kujaribu mwanane unakaa kama mguu mmoja. Yaani unanyunyumia mguu mmoja mmoja uko nje, unasema hapa Yesu akizingua tu narudi zangu.
Wane nataka nikwambie wakati wa kufanya hivyo, yani unajikuta unaingia hadi na kichwa, sio tu miguu. Amen. Kwa hiyo Yesu ajaribi kwenye daladala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mliojibu mama, nakwambia kabisa leo umepanda hiyo unaendeshwa, kesho utaendesha yako. Bwana Yesu akubariki. Hey, kwa kujibu tu, kwa sababu vitu vingine vinafanyika tu vile wewe unavyoitikia. Nimesema basi zima, lakini wamejibu wachache. Kuna wengine wamejiona bora zaidi, kumbe wamepanda daladala. Amen.
Ndi vijana kwa mito ya baraka. Yeah, Fuem Records.
Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu nimempa Bwana. Maisha yako mama, dada na wewe kaka, mpeni Bwana Yesu. Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu nimempa Bwana Yesu. Nisikie vigelegele basi jamani wa mama.
Naimba nina furaha moyoni mwangu nina amani. Maisha yangu mimi nimeshampa Bwana Yesu.
Wengine muna huzuni mioyoni mwenu, muna simanzi. Usiku kwenu unakuwa kama wenge wenge, hamulali mukasitarehe, mandoto mengi yanawajia. Unaota lidude kubwa limekusimamia kichwani, linakutisha kwa masauti.
Maisha yako wewe umempa nani ndugu? Maisha yako sasa ungempea Bwana Yesu, uishi maisha bora yenye amani nayo furaha. Maisha yangu mimi nimempa Bwana Yesu, na kushauri kaka yangu, dada pamoja na mama yangu, maisha yenu nyinyi mpeni Bwana Yesu.
Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu
Maisha yangu, mpe nani?
Maisha yako mama, dada na wewe kaka, mpeni Bwana Yesu. Maisha
Maisha yangu, maisha yako wewe, mpe nani?
maisha maisha yangu Bwana Yesu.
Ndiyo maana ndani ya Yesu utakutana na watu wengi. Wazungu wameokoka, Wanyakyusa wameokoka, Wafipa wameokoka, cha kushangaza na Wasukuma. Hata wende kule Upangwa milimani wameokoka, utakuta wanavyoimba wakimsifu Jehova Shama. Hata ive kumakulu jiliende Kenya, hata ive kumakulu jiliende Kenya.
Yebapangwa mwiche kwa kulu vitu tobi kibeta.
Yeba yangu mutobe kibeta, na bababa mutobe kibeta, na bamama mutobe kibeta, na bahija batobe kibeta.
Tobi kibeta mdogo wangu. Yebapangwa nye Mungu moja ni nafsi tatu. Ne ube kwa kulu.
Ah, kiba mutobe kibeta. Olega, yeba yangu mutobe kibeta, yeba mama mutobe kibeta.
Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu nimempa Bwana Yesu. Wengine kozi nyingi, maisha umempa nani? Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha nimempa Yesu. Maisha yako mama, dada na wewe kaka, mpeni Bwana Yesu. Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu nimempa Bwana Yesu. Wengine kozi nyingi, maisha umempa nani? Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha nimempa Yesu. Nimempa Bwana Yesu.
Yeba yangu mutobe kibeta, na baba mutobe kibeta, na mama.
Na vigelegele.